Kwanza jambo la kipekee ndugu yangu, mashabiki wa Simba wamebaki yatima, wana baba wana mama, yaani wanaamini mtetezi wao ni ni mimi peke yake ambaye nitawasaidia. Wao yatima wao, lazima nataka niwaambie makosa ambayo wamefanya viongozi wa Simba, kuna watu watakuja kufufuka kuja kuambia dhambi hizi hamtasamehewa hapa duniani mpaka mbinguni. Sikiliza, Baleke katika mechi 11 ligi kuu Tanzania bara ana goli 8. Wao tuambie ni seka gani katika steka gani ambaye mwenye goli nyingi kuliko Baleke? Msimu uliopita Baleke ndani ya nusu msimu alikuwa na goli 10 na alikuwa na goli zaidi ya 10 plus. Baleke ndo anafunga Raja Casablanca kwa goli moja. Au umeshasahau? Baleke ndo amebeba Simba mpaka sasa hivi kuwa nafasi ya tatu ligi kuu Tanzania bara. Fili msimu uliopita alikuwa na goli 10 plus. Sasa hivi ana goli isiyopungua 3. Pamoja apate nafasi na goli wamemleta pa Omari
Pamoja na Freddy.
Katika maisha yake tokea 2011 ambaye ameanza kucheza ligi kuu mpaka sasa hivi ana magoli 15. Mwaka jana amecheza mechi 17 na goli moja. 2022 na 23, 21 22 ana goli moja mechi 16. 20 21 ana goli 3. Nataka nikuulize, mtu mwenye goli 10 na mwenye goli moja nani bora? Mtu mwenye goli 10 mechi 10 na mtu mwenye goli 8 mechi 11, mtu mwenye mechi 16 goli moja, nani bora?
Goli nyingi ndio bora.
Bahati mbaya ikafika hatua mpaka unadanganya. Mchezaji amezaliwa 1990 na ngapi? 98, si ndio? Ligi kuu ameanza kucheza 2011. Ukichukua 2011 mpaka sasa hivi 2023 ni miaka 12. Uongo kweli? Jiulize, 98 mpaka 2011 ni miaka mingapi? Ni miaka isiyopungua 12. Yaani mchezaji ligi kuu anacheza miaka 12 na mashabiki wa Simba wanakaa na chachana na viongozi wao. Kwanza mchezaji nimefoji umri, alafu wanadanganywa. Ndio maana nikasema mashabiki wa Simba ni yatima, hawana baba hawana mama, wanategemea mimi niwasaidie. Nilishawasaidia vya kutosha kulingana na changamoto yao hii. Huu mzigo viongozi wa Simba watakuja kufanya. Ndio hiyo nikwambia ndugu yangu, kuna msanii alimba anaitwa nani? Viwalo Viva, si ndio? Kanyaga kanyaga twende, kanyaga kanyaga twende, Simba kanyaga. Watakanyagana msimu huu kaka, watakanyagana msimu kwa sababu hakuna duniani dirisha dogo ukasajili wachezaji wazidi ya 5. Simba anahitaji maboresho. Simba ligi kuu amefungwa goli 13. Sikiliza kwanza, wanahitaji amefungwa goli 10 na kwa maana yake kila mechi wanaruhusu goli, mdogo wangu. Kila mechi wanaruhusu goli. Ndio timu katika zile timu tatu bora. Timu ifungwa magoli mengi wao. Changamoto ya kwanza maana yake nini? Waangalia changamoto ya beki, sio? Changamoto ya pili, Simba wamesajili wachezaji wanne, wale wanne wote. Wote ni watu wa mbele. Tujiulize, wachezaji mnamsajili Ladack Chasambi ndio atasaidia Simba muwe nafasi ya ngapi? Muende kupambana kupata nafasi ya 9 barani Afrika kwa ubora. Yaani wale ndio watasaidia Simba waende nusu finali. Unamsajili nani? Kembe Bakari sio Kabaraka kutoka Zanzibar. Ndio yule atawasaidia Simba wa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Unaenda kumsajili mtu anaitwa Bakari Sawa ambao uwezo wake ni mdogo, ambao mimi naamini ni kama mhujumu uchumi, kwa sababu katika mechi mbili alizocheza kocha mwenyewe Benchika anamtoa. Mechi na Singida anapoteana na Dr. na Kagoma anatoka nje. Mechi anacheza na timu ndogo Zanzibar, Mlandege anapoteana. Na yule ni box to box midfield. Simba anahitaji namba 6 ambao kama yani Kibanga kulinda backline ya Simba. Hawahitaji box to box midfield. Hawaendi kwenda kumsajili striker ambaye hajafunga goli katika mechi 17. Huo ni ulimbukeni viongozi wa Simba ni washamba. Na kwa sababu wanaogopa kuambia, mimi nawaambia ni washamba. Sikiliza, wao wanamsajili mchezaji kwa sababu gani? Kwa sababu wa current performance, namba zake. Waarabu wanamwacha Bakari Sawa Monastiri. Yaani Waarabu wana akili wamwacha Bakari Sawa. Yaani hawana akili wale Waarabu. Wanamwacha wao na kumsajili mchezaji amekaa miezi 12 hana timu. Haje ligi nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika ashindane. Ataweza? Na kuhakikishia haki ya Mungu kwamba Mungu wangu ni mkuu. Sikiliza, dirisha dogo hawasajili kama walivyofanya ule upuuzi. Dirisha dogo kufanya maboresho. Maboresho maana yake tafsiri yake Maboresho tafsiri yake mchezaji, si ndio? Ambaye yupo unamuondoa, mchezaji yupo ambaye unamuondoa anafanya nini? Replacement. Mwenye si unamtoa Baleke mwenye goli 8, unataka mlete Steka ambao mwenye goli zaidi ya Baleke. Unamtoa Baleke mwenye goli 8 ligi kuu, unamwenda kupata Steka mechi 17 na goli. Tukisema hao ni viongozi wa shamba tunakosea.
Lakini sasa umeona Baleke na Phiri kwa kipindi hichi mambo sio mazuri, ndio maana wakawatoa.
Kaka, nimekwambia hivi, Baleke na Phiri kwa cheza kwa majeruhi ana goli 3. Sasa nikuulize, mtu mwenye goli 3 na goli 1 ni bora? Gambia. Yaani mchezaji kuchukua Gambia hana timu. Ni bora ungechukua Ivory Coast. Wako AFCON. Gambia. National team katika mechi. Huyo ni mchezaji. Yaani Afrika nzima wote asimuone mchezaji ndio waone Simba. Ndio maana tukasema hii ni changamoto. Na uambie ukweli. Hatuhitaji vilio mwisho wa msimu. Yoyote atafanya asema fyoko fyoko fyoko. Mwambie Kisugu akifanya fyoko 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 tunaruka naye. Akisema fyoko fyoko hatumtaki Mangu, hatumtaki nani? Mimi si waziri mkuu, nitaruka nao wote. Tawaambia jeshi la polisi hawa wanatupigia kelele, hebu wapumzishe kwanza. Wakati miezi mitatu. Kwa sababu kipindi cha usajili wanatakiwa waambie viongozi wao wachezaji ambao mnaleta ni wachezaji wadogo. Simba imefanya imemleta mtu Chalamba, ushamsahau wewe. Chalamba hujamjua. Chalamba kule mmemleta, hujafahamu. Simba ndio maana Simba ni timu ndogo. Timu ndogo ndio inaleta wachezaji kwa majaribio, mdogo wangu. Simba timu ndogo, Chalamba anatoka cheki ya Zimbabwe anafanya majaribio Simba. Upuzi huo. Timu nafasi ya 3 kwa ubora Yanga Africa anaweza kufanya upuzi huo. Finalist wa CAF hawezi kufanya upuzi huo. Timu ambayo yenye historia katika nchi iliyochukua ubingwa wa CECAFA katika ardhi ya ugenini, hakuna timu kama hiyo Yanga Africa hiyo mwaka 93. Simu wabuza mkia. Kamuuliza George Masatu, kamuuliza Mohamed Mohamed. Wabuza mkia.
Wanakuambia kwa usajili walioufanya wanavuka klabu bingwa, lakini pia kombe la NBC wanalichukua, na zile tano zile mlizowapiga wanakuja kurudisha kile kilio ambacho mliwapelekea.
Kwanza nakwambia hivi, hili kombe la NBC tutachukua miaka 100 mfululizo kwa upuuzi ambao wanafanya kutafuta wachezaji wadogo wadogo. Tutachukua kombe hili mpaka tutapoamua wenyewe, tutasema tumechoka, ndio tutaachia watu wengine. Hawako serious. Wangekuwa wako serious, wangetafuta wachezaji, wangeenda kuvunja mikataba, wachezaji wapo. Wachezaji ni matapeli, wanazurura.
Wakina nani hao?
Akina Bakesi, akina nani, wakina Joe, wao ni matapeli tu. Mcheza wanazurura, wana timu. Unaenda kuwadanganya Watanzania na bahati mbaya. Ndio maana namkumbuka Sibada Lage. Alisema mashabiki wa Simba mambumbumbu. Yaani umbumbu wao ndio unasadifu namna hii. Kama angekuwa kwa serious, ni muda mwafaka wa kupaza sauti kwa ajili ya timu yao. Timu yao inafanya hovyo. Timu yao ina matokeo ya hovyo, inacheza hovyo, ni ovyo ovyo FC. Nataka fahamu, rais wa mashabiki wote Tanzania ni mwenezi Jimmy Kindoki. Jimmy Kindoki ndio mwenezi, ndio rais wa mashabiki wote. Unajua waziri mkuu ndo ana kazi nyingi, ndio mtendaji mkuu. Yeye ndo anaibeba serikali, anazungumza kwa niaba. Kisugu ni mjumbe tu wa nyumba kumi. Hana haja hata kuwa mbunge au waziri. Kisugu hajui. Kisugu kama kuwajui, nimwambia hata historia timu yake kuwajui. Tukopo naye Tanga. Kisugu mpaka sasa hivi hakujua kama Simba kwa Queens. Kisugu hakuwajui kama Okra ni Mkristo.
Hakuna semaje kwani?
Watu ni mmoja. Kaweka ile video. Alisemaje? Sasa ni Muislamu. Kaka, mimi hadhi yangu sio kunibishana na Kisugu. Hadhi yangu mwite Ismail Lage akae hapa, mwite Mwina Kaduguda akae hapa. Hao ndo size yangu, hao ndo walimu wenzangu. Unaniambia Kisugu? Kisugu anakuja kuna mpira anajua chochote? Hajui timu yake, hajui historia ya timu yake.
Anakwambia yeye.
Sikiliza, hajui. Mimi ninachokwambia hajui. Kama anajua mweke hapa Kisugu kama atakubali. Hakubali hata kwa dawa. Nikiwa Wasafi nilimwambia. Narudia tena kumwambia.
Na anazungumza tena, namwambia timu kubwa duniani inapimwa kwa vikombe. Timu kubwa duniani inapimwa kwa wingi wa mashabiki. Timu kubwa duniani, kigezo kingine kinapimwa katika uwanja. Nani mwenye makombe mengi, ni nani avikutana. Nilimwambia nenda Benjamin Mkapa, nenda Etihad, nenda Old Trafford. Timu kubwa inakaa upande wa kulia mashabiki wake.
Timu kubwa
kokote hajatembea. Ameenda Morocco juzi imemsaidia na ataenda Ivory Coast tu. Mimi ambaye nimetembea 2014 nienda Paris Ufaransa. Niliandika insha, katafuteni insha Nepad. Nilienda kuna chama kinaitwa Jacobins Ufaransa. Timu kubwa zozote na hizo ni principle, timu kubwa. Mashabiki wanakaa pande kulia, nakuuliza wewe. Nenda Benjamin Mkapa, Yanga anakaa pande gani? Simba anakaa pande gani? Ni timu ndogo mdogo wangu. Nenda shamba la bibi. Yanga anakaa pande gani? Simba anakaa pande gani? Timu ndogo. Sikiliza.
Kwani upande pia?
Sikiliza, upande ni timu kubwa. Nenda viwanja vyote duniani vikubwa. Hajui. Mimi namsaidia. Yanga timu kubwa nakwambia. Kati ya Yanga na Simba, nani mkubwa katika nchi kuanzishwa?
Yanga 35.
Simba anatoka bavuni kwetu hapa, ni kama ni Adamu wao, ni Adamu anatoka hapa.
Mafanikio makubwa kimataifa kuliko
Sikiliza kwanza, sikiliza. Nakuhadisia. Yaani Simba anatoka bavuni kwetu hapa. Mwaka 36 anaitwa Queens, anatoka bavuni kwetu hapa. Kwa familia yetu sisi. Hau mai wetu. Ni principle za uumbaji. Mungu alimuumba Adamu, baadaye kutosha akamuumba Hawa akamtoa bavuni kwake. Simba inavyoanzishwa kutoka bavuni kwetu sisi. Kwa kwanza kuumbwa ni Yanga 35. Simba 36 kutoka bavuni kwetu sisi. Kwa Yanga ni Adam, Simba ni Hawa. Hizo ni principles za uumbaji. Na nani nikuulize? 35 na 36 nani mkubwa?